Wanaume tupo katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Na ndio maana Biblia imesema mwanaume ni kichwa. Ni mwanaume gani anayetaka mke wake awe na mume mwingine? Anyoshe mkono hapa. Hapa. Haleluya. Haleluya. Ndivyo alivyo Mungu. Hataki uwe na mume mwingine. Anataka awe yeye peke yake. Haleluya. Haleluya. Nakumbuka safari moja kulikuwa na binti moja. Huyo binti alikuwa ametoka kuolewa. Yesu asifiwe. Alikuwa kama na wiki kama tatu hivi. Sasa kulikuwa na mtangazaji mmoja wa Radio Tanzania enzi hizo. Alikuwa anatangaza kipindi cha michezo. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anatangaza kipindi cha michezo. Huyo kijana si alipotelea wapi? Alikuwa anaitwa Ezekiel Malongo. Alikuwa anaitwa beki mstaarabu. Yaani alikuwa akitangaza mpira, hata kama sio mpenzi wa mpira, akishaingia Ezekiel Malongo, yaani unakuwa huko hapa. Sasa yule dada walipofungulia tu redio, Ezekiel akaingia uwanjani. Yule dada akasema, yaani huyu mtangazaji nampenda, anatangaza vizuri. Yule mwanaume akasema, amekasirika sasa. Kumbuka yule mtangazaji yuko redioni. Amen. Yuko redioni, hata sura sijui kama huyu dada alikuwa anafahamu. Sasa akasema, nampenda huyu mtangazaji, anatangaza vizuri. Kwa hiyo unataka kuolewa naye? Kwa hiyo unataka kuolewa naye? Yaani usisifie kitu mbele ya mume wako ambacho hakiendani na yeye. Amen. Ambacho hakiendani wewe, yaani kama ni kusifu, msifu yeye. Ni jana tu tulikuwa msibani. Juzi tuko msibani kwaya fulani hivi ya KKT. Alitokea kijana mmoja anaimba. Yaani anaimba, unajua kuimba. Anaimba, anacheza, anajiachia, anatabasamu. Sasa bibi mmoja wakati wameenda kwenye mazishi, mimi nikabaki pale nimekaa. Sasa bibi mmoja alikuwa ni mtu mzima. Unajua mtu mzima huku ndani sioni wa kulinganisha naye. Akasema, amecheza yule kijana. Amecheza. Sasa anaongea na mimi niko hapa, anasema ameoa. Nikasema kwa jina sasa ananiuliza mimi ameoa, nikasema kwa umri ule mkini atakuwa ameoa, kwamba atakuwa ana mke. Asema yani. Nikasema sasa bibi anatamani olewe na huyo kijana. Bwana Yesu asifiwe. Anatamani olewe na yule kijana. Yaani nyinyi ambao mna wanaume bado ya kiasi, kaa sawa. Wewe mwanamke kaa sawa. Kuna anayenyemelea huyo mwanaume na wewe hujajua. Haleluya. Hata meno mdomoni hayapo. Alafu anajikagua mwenyewe anasema, hivi atanikubali na meno? Lakini hapana. Yaani nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu. Anaongea live. Sasa mimi ile hali, niwaambie ukweli wapendwa, mimi ile hali ilinifungua upande mwingine. Nikasema mumkini huyu anawakilisha watu ambao wanafanya vitu vya namna hiyo. Akasema hapana, yani nitahakikisha nimemshughulikia na ule weusi alionao. Yani yuko hapa amekaa. Si kama kuna watu wananielewa. Kuna vitu vinaendelea huko mitaani haviko salama. Sasa akamtania mwenzake, akasema sasa wewe na uzee huo umkini mke wake ni kijana. Akasema we najitahidi. Nitajitahidi. Wanawake mpo, wako wanaojitahidi. Kama wewe unatembea, wako wanaojitahidi. Kwa hiyo sasa huyu ni mama. Kumbe Mungu wetu ana wivu. Halo. Mungu wetu ni zaidi. Sasa nikajiuliza.
Wako serious. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sema Mungu ni Mungu mwenye wivu. Ni Mungu mwenye wivu. Ni Mungu mwenye wivu. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Usijaribu kumsifia shetani na Mungu yuko hapo. Usijaribu kumwinua shetani na Mungu yuko hapo. Ufikiri atanyamaza kusikiliza. Haleluya. Hata kama umelala njaa, usimsifie shetani, mwinue Bwana. Hata kama mambo hayajaenda sawa, usimsifie shetani, mwinue Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwinue Mungu. Sijui leo nimehama mada. Yesu nisaidie. Haleluya. Unajua, sikiliza nimwambie kitu. Hapa kuna watu wameolewa, watu wameoa na kuna wengine walishaolewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kila mtu anaona kitu alichonacho mwenzake ni kizuri kuliko alichonacho yeye. Si ndio? Yaani mke aliye naye anaona mbaya, ila wa jirani yake anaona mzuri. Na mke naye anaona mume wake kama ni mbaya, ila mume wa fulani anaona mzuri. Kuanzia leo sifia cha kwako. Sifia. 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 Sifia cha kwako. Mungu naye alisifia vya kwake. Akasema shetani, unamwona Ibrahimu? Unamwona Ayubu? Ni mtu ambaye najivunia kuwa naye. Baba, jivunie mke ulio naye. Mama, jivunie mume uliye naye. Haleluya. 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 Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa. Wastahili, oh, wastahili, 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 oh, wastahili, wastahili. Yesu.
Sana. Tunajaribu kumwambia Mungu, tumeona wengi lakini wewe wastahili. Tumeona wenye nguvu lakini wewe bado unastahili. Tumeona wenye uweza lakini wewe bado unastahili zaidi ya wote. Haleluya. Hey, haleluya. Mwambie jirani yako Mungu anastahili kuliko miungu yote, kuliko wafalme wote. Mungu anastahili. Haleluya. Chako cha Tesalonike sura ile ya 3, Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili, fungua ile sura ya 3 mstari wa 6 hadi ule wa 12.
Wa pili sura ya 3 kuanzia mstari wa 6 anasema, ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo,
Tunawaagiza katika jina la Bwana wetu Yesu
anasema, na kila ndugu aendaye bila utaratibu,
aendaye bila
wala si kwa kufuata mapokeo mliyopokea kwenu. Twajua wenyewe jinsi iwapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukuenenda bila utaratibu kwenu. Mstari wa 8 anasema, wala hatukula chakula kwa mtu yoyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote. Mstari wa 9, amri lakini makusudi, anasema mstari wa 10 anasema
Si kwa mstari wa 9
si kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye, anasema lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu, mtufuate. Mstari wa 10, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Mstari wa 11, maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Basi twawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo, watende kazi kwa utulivu na kwa kula chakula chao wenyewe.
Mwisho wa 12, rudia wa 12.
Anasema basi twawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo, watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe.
Mbona mnacheka mabinti zangu? Mnakula chakula cha wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa changu cha somo nimesema kushughulikia roho ya uvivu. Kushughulikia roho ya uvivu. Mamangu weekend ameina. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini uvivu ni roho? Kama unaamini uvivu ni roho, punga mkono namna hii. Wangapi wanaamini uvivu ni roho? Wachache wameinua mikono. Nasema hivi, fungua masikio yako na uelewe kwamba kama ilivyo roho ya uzinzi, ilivyo roho ya ulevi, kama ilivyo roho ya mtu asemaye uongo, hata uvivu ni roho. Hata uvivu ni roho. Kwani tunaelewa maana ya uvivu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Nani anaweza kunipa tafsiri ya uvivu ni nini? Tunapozungumza, najua tuko kwenye wiki ya maombi, ndio nataka tushughulikie hiyo pembe iliyoleta uvivu. Tushughulike na pembe iliyoleta uvivu kwenye maisha yetu, uvivu ndani ya kanisa. Anaweza kanipa tafsiri ya uvivu ni nini? Asante madam.
Nisaidie hapo. Hivi wangapi huwa wanasema leo sijisikii, leo sijisikii, sijisikii kabisa? Wako hapa, nani amewahi hajawahi tamka kabisa hilo neno? Aseme mchungaji, mimi sijawahi kabisa tamka neno kama hilo, sijisikii. Yaani leo moyo hauko tayari kufanya kitu chochote, yaani sijisikii kabisa. Sema roho ya uvivu, ninakuamuru asubuhi ya leo, ondoka kwenye maisha yangu, ondoka kwenye mawazo yangu. Ewe roho ya uvivu, ninakuamuru asubuhi ya leo, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu. Roho ya uvivu, ninakuamuru toka kwenye mipaka ya nyumba yangu, toka kwenye mazingira yangu, toka kwenye nyumba yangu katika jina la Yesu. Ewe roho ya uvivu, achia kwa jina la Yesu. Naachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu. Kila roho ya uvivu achia ndani yangu, achia ndani yangu kwa jina la Yesu. Ewe roho ya uvivu, nakuamuru kwa jina la Yesu, achia leo uvivu wa mawazo, achia leo uvivu wa kutenda, achia leo na kuamuru kwa jina la Yesu, achia, achia, achia. Kemea hiyo roho ya uvivu, kemea hiyo roho ya uvivu, iondoke kwenye mipaka ya nyumba yako, iondoke kwenye mawazo yako, iondoke kwenye njia yako. Hiyo roho ya uvivu achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Ewe roho ya uvivu, na kuamuru asubuhi ya leo, achia kwa jina la Yesu. Achilia moto, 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 achilia moto katika jina la Yesu. Haleluya. Nadhani bado hamjanielewa, labda niwaulize swali hili. Hivi mwanaume umerudi nyumbani, umefika nyumbani, umemkuta mke wako, unapomuuliza sasa, mbona chakula vipi? Sikia uvivu. Yaani nasikia uvivu sana, yaani nasikia uvivu, yaani sijisikii kabisa kupika. Tafsiri yake ni nini? Kinachofuata ni nini? Aingie jikoni mwanaume kupika, si ndio? Si ndio tafsiri yake? Si ndio tafsiri yake? Aingie yeye. Sema kila roho ya uvivu, kila roho ya uvivu ninaiamuru asubuhi ya leo, ondoka kwa jina la Yesu na kukemea kuanzia leo, ondoka kwenye maisha yangu, ondoka kwenye njia yangu katika Wanapatikana kiurahisi. Muulize jirani yako, unapatikana kiurahisi? Yaani mtu akikupigia simu, uko wapi? Unasema niko hapa, njoo. Ah, nipo hapa, njoo, nipo. Unakuja fast. Unapatikana kiurahisi. Hiyo ni dalili kwamba wewe huna mpango, huna mpango kazi. Mimi nimeona wakati mwingine tuko kwenye vikao, tunapokuwa na shida na watu, anasema hey, huyu jamaa hapatikani kiurahisi. Labda tutafute namna ya kuweka oda kwamba tutakuwa na shida na wewe. Mnaanza kutafuta namna. Sasa wewe unayepatikana kiurahisi, maana yake huna mpango kazi, huna utaratibu kwa lugha nyingine. Sasa Paulo anasema jiepushe na watu wasioenda kwa utaratibu, watu ambao hawana mipango, jiepushe nao. Kanisa lisipokuwa na mipango, lisipokuwa na utaratibu, haliwezi kuona matokeo ya kitu kinafanya. Hata wewe usipokuwa na mipango, usipokuwa na utaratibu, huwezi kuona matokeo. Yaani Januari imepita, uelewe ulipaswa ufanye nini. Februari imepita, uelewe ulitakiwa ufanye nini. Machi imepita, yaani kwako wewe ni kusukuma. Yaani kuna wale anaishi anasema nasukuma siku ziende. Unasukuma siku ziende wapi? Mwambie jirani yako unasukuma siku ziende wapi? Na kwa sababu hana utaratibu, hata muda wa kuamka anasema wewe unampigia simu, wewe uko hapa, anasema hey, mbona kama umelala? Eh, nimelala. Kwa nini umelala? Sasa niende wapi? Sasa niende? Hana utaratibu. Sasa niende wapi? Hana kwa kwenda. Mtu asiye na mpango, mtu asiye na utaratibu, hana. Kwa hiyo akitokea kumwambia twende huku, yani yuko tayari. Akitokea kusema twende huku anasema sawa. Huyu akimalizana naye akatokea tena mwingine twende huku, akirudi nyuma sasa, yani leo tumezunguka. Yani fulani alinichukua, tumeenda kwa fulani fulani, tumetoka hapo, tumeenda. Umekuwa shetani wewe. Shetani ndiye alimwambia Mungu akasema nimetoka kuzunguka kule na kule, hata hapa niko hapa nazunguka. Mwambie jirani yako, umekuwa shetani wewe, unaizunguka kila mahali. Naongea na watu. Unazunguka. Zunguka kwa faida, si kwa hasara. Nasema kama unazunguka, zunguka kwa faida, sio kwa hasara. Nani hiyo roho ya uvivu ikutoke kwa jina la Yesu. Na nimekasirika kweli. Hatutaendesha kanisa la watu wavivu, tutaendesha kanisa la watu wenye bidii. Huwezi unasali kanisa fulani, unasali kanisa na uvivu na uzembe namna hii. Uvivu namna hii. Sikiliza nikwambie, nikiwa na watu wavivu, maana yake najitambulisha mimi mwenyewe kwamba ni mvivu. Kama unafikiri nakutania, angalia familia ya watu wavivu. Angalia familia ya watu wavivu. Hawana chakula, njaa imeingia kwenye familia. Sasa muulize, mvua ilinyesha upande? Muulize kama njaa imeingia kwenye familia yako, mvua ilinyesha upande? Kwa hiyo kuna watu wengine wanasingizia ni Katika kufanya ni mvivu, kufikiria ni mvivu, kutekeleza ni mvivu, kuingiza hatua ni mvivu. Na mipango anayo mingi sana, inajaa daftari, lakini kuiendea hiyo mipango, akikuelezea mikakati aliyonayo hapa, unasema Obama amekuja, lakini kuiendea ile mipango ni mvivu. Wewe unafikiri tunasema tutajenga gorofa, tutajenga gorofa na uvivu. Tutanunua gari na uvivu. Na uvivu. Mtu mvivu hana mipango, haendi kwa utaratibu. Yaani hana utaratibu. Hata simu zenyewe jamani, kuna wakati zinapatikana, kuna wakati hazipatikani, zina utaratibu. Kuna wakati zinakwambia chaji imeisha. Sasa wewe unapatikana through the time. Kuna mtu mmoja akasema, mchungaji, nimepiga simu yako upatikane, nitapatikana. Nikipatikana kila wakati manake sina utaratibu. Kama kila muumini akipiga simu napatikana, halo uko wapi? Unafanya manake sina utaratibu. Lazima niwe na utaratibu ambao mimi mwenyewe nimejiwekea. Napotaka kukamilisha mipango yangu lazima nisipatikane hewani. Sasa kama nitakuwa napatikana kila saa, manake sina utaratibu. Mwambie jirani yako, kama unapatikana kila wakati huna utaratibu. Kwa simu iko hewani kila saa. Kama huna shida, haina simu isipokuwa na chaji. Yaani simu yangu haina chaji, simu yangu haina simu. Wewe kuwa na utaratibu. Saa nyingine weka simu pembeni na yenyewe ielewe kwamba wewe umeokoka. Iongoze simu, sio simu ikuongoze wewe. Kama unatumia simu kwa ajili ya mipango kazi, kweli simu yako iwe hewani. Yaani kama ndo simu yako ndo inakupa pesa, simu yako ndo inakusaidia kupanga mikakati, nina uhakika kweli iwe hewani. Lakini sio hewani kwa ya kule, umeamka leo, umeenda wewe. Kama simu inakusaidia kuingiza pesa, iwe hewani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna watu ambao hawana mipango kazi. Ikifika Disemba, yani sasa calculate sasa toka Januari mpaka saizi, uko na mpango gani mkakati ambao umeutekeleza? Unasubiria sasa Juni mpaka Disemba. Hata shuleni nako kuna mikakati, kuna mpango kazi. Mwalimu unatakiwa kuanzia Januari mpaka Juni uwe umefundisha mada fulani, uwe umefikia malengo fulani. Hawatembei na wewe eti kwa sababu umesoma chuo, umemaliza chuo, basi wakupeleke bila kuwa wana mikakati na mipango ambayo kwa hiyo watakubana nayo. Usipokuwa na mipango utatembea tu. Yaani unaweza ukaamka ukikutana na mtu anakwambia twende mjini, na nauli sina, sasa nitakulipia, twende, umeondoka. Nitakulipia nauli. Wamo huko kweli? Tunaolipiwa nauli tu. Haleluya. Fika mahali watu watambue mikakati ulio nayo, watambue misimamo ulio nayo. Sasa ukiona mchungaji naye, yani leo amealikwa kanisa fulani, kesho amealikwa semina mahali fulani, kesho kutwa amealikwa huko, hana mikakati. Na walio wengi wa namna hiyo niwaambie, sio kwamba anafanya kazi ya Mungu, anawaza shekeli, nikienda kule watanipa nauli, nikienda kule watanipa, ndio anachowaza. Hamna utumishi wa Mungu ndani yake, hakuna. Anawaza hela. Na mwaliko mwingine anajialika, mchungaji, hatujaonana siku nyingi. Yaani kuna kitu Bwana amesema, ili neno, kwa nini lisifae kanisani kwako? Linafaa kwenye makanisa ya jirani, kwenye kanisa lako halifai. Mchungaji wetu hasafiri, mchungaji wetu hapati. Nina Jirani yako, acha uvivu. Acha uvivu. Kuwa na huruma na familia yako. Yaani kuna watu wavivu. Yaani unajua hata vitoto hivi tunavyolea. Nikikichukua baba kienda kwa mama yake, huko kwangu akideki, akifika kula anajifanya fundi wa kudeki, amefundishwa na mama. Maikeni anasema, "Hey, mchungaji umelea mtoto." Huyo huyo mchukue mrudishe nyumbani. Ni mvivu. Ukiona mtoto unafanya kazi anasema, "Baba mbona fulani hajafanya?" Huyo ni mvivu. Hesabu tu kwamba ni mvivu. Mtu mvivu hawezi kuhesabu amefanya kazi mara ngapi. Wavivu hata kutoa ni hivyo, nimetoa jana, nimetoa. Ni uvivu. Ni uvivu. Sasa jichunguze wewe mvivu kwenye eneo gani? Maana wengine wanasema mbona tunafanya kazi? Uvivu umegawanyika. Kuna watu wavivu kuja kanisani, kuna watu wavivu kuomba, kuna watu wavivu kutoa, kuna watu wavivu hata kujihudumia yeye mwenyewe mvivu. Wewe uvivu wako uko sehemu gani? Maana tukianza kuhubiri sijui wanywa pombe, sijui wazinzi, watasema mchungaji ameanza mimi niko kwenye uvivu ndugu yangu. Jikague mwenyewe uko eneo gani? Wewe ni mvivu kwenye eneo gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe mtu una kibanda, unauza chakula. Supu wanakunywa asubuhi, wewe saa 3 ndio unawasha washa moto, utauza wewe. Alafu unaambia mchungaji wateja si wao wameenda asubuhi. Acha uvivu. Biblia inasemaje? Anasema mtu mvivu anasema bado kulala kidogo, bado kusinzia kidogo, bado kuvuta shuka. Anafanya hivi, anatoa bado anafunika. Soma kwenye kitabu cha Mithali. Fungua kitabu cha Mithali mstari wa 6. Soma. Wanaume wavivu. Anasubiria tu aone mke wake ameweka chakula, hata kama kuna kabila fulani, hata kute mke wake amepika wali na nyama, haulizi ametoa wapi. Kumbe ni mwanaume mwenzake anamhudumia. Sura ya 6 soma. Wa 10.
Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi.
Bado kukunja mikono upate usingizi. Mimi nafundisha maandiko, sio kwamba nimetoa hewani. Kidogo bado kulala kidogo.
Mstari wa 9 mama anasema, ewe mvivu, utalala hata lini?
Utalala mpaka lini?
Utaondoka lini katika usingizi wako?
Utaondoka lini katika ukumbi? Usiku ni usingizi. Ndio maana wengine wanalala, yaani anatoka Inyala hapo, analala anapotea, majirani wanaita, kumbe waliita, nitakiwa nishuke tena. Watu wavivu. Ya kwanza ni usingizi. Analala. Yaani hata mahali ambapo sio pa kulala, analala. Maana yake huyu akili yake haiko timamu, haiko active. Ndio tafsiri yake. Wazee ndio wanalala. Sasa kijana kama mimi nalala nini? Yaani mkikaa hapa nikinyamaza tu kidogo, utasikia wananiombea mchungaji kaza mwendo. Halafu akikaa tu kidogo tena usingizi, kaza mwendo. Tuko pamoja. Usingizi. Sema kuanzia leo ninakataa roho ya usingizi katika jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Bado kusinzia kidogo, bado kulala kidogo. Akifunua nani hivi akute nani. Kuna wakati inaweza kawa giza, kumbe ni saa 2. Hapo akitoka pale, unajua watu wavivu wanalizika. Sema wanalizika, dalili nyingine. Wanalizika. Nenda kwa mtu mwenye bidii na kazi yake, haliziki. Anaendelea kutafuta. Wewe unapofikiria na milioni 10, anaendelea kutafuta ziwe milioni 100. Lakini sisi wachovu napiga mahesabu 5,000 hii, 5,000 hii, 5,000 hii inatosha, hii inatosha. Akiji mwalimu nitamwambia sina daftari, nitamwambia Sema, Yawe, ninaomba, ninajitenga na kila roho ya uvivu, na kila roho ya uvivu kwenye mawazo yangu, kwenye akili yangu. Ewe roho ya uvivu, niachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo la uvivu nilitoke katika jina la Yesu. Hey. Wewe unafikiri kama serikali isingekuwa na imeweka mpango wafanyakazi wote wafike saa 1:30 kazini, wangekuwa wanaenda saa ngapi? Saa 3, saa 5. Ya kama hiyo hiyo saa 1:30 bado anavutavuta, anacheza kwenye saa 2:30. Anacheza kwenye saa ngapi mpaka asikie wanachora mstari mwekundu. Ndio maana Mrema akaona hii roho ya uvivu itatuletea hasara, akawa anaondoa kiti ofisini. Na mimi nitaondoa kiti kanisani. Amen. Yaani kama wanavyokamata wabunge shilingi, na mimi nimekamata shilingi uondoe uvivu. Haiwezekani kuwa na watu ambao hawana mipango, ukisema mbarikiwa na amen. Sasa ziende wapi? Hizo baraka ziende wapi sasa? Bariki kazi ya mashamba yako, amen. Anatazama. Bariki kazi, amen. Sasa zinaenda wapi? Ndio maana ziko hewani bado hazijatua. Ndege isipokuwa na kiwanja cha kutua inakaa hewani mpaka wasomaji wale wanaanza kusoma kwamba ndege imepoteza mwelekeo. Wanasoma wanasoma mpaka ndege inaamua, yani inafeli, inadondokea. Baraka zako inawezekana zimedondokea msituni badala ya kudondokea kwenye shamba. Unanielewa? Zinaweza zikawa zimeenda wapi? Msituni, kwa sababu hazina mahali pa kwenda. Zilitiririka, tiririka, zitiririke ziende wapi? Mwambie jirani yako zitiririke ziende wapi? Wakati huna kiwanja, huna mahali, zitiririke ziende wapi? Sema halo. Alisemaje Filipo? Yanakuelea haya? Na mimi nasema kanisa yanawaelea. Baraka zije kwako ziende wapi? Anasema atabariki kazi ya mikono yako, atabariki kazi za mashamba yako, atabariki kazi za mifugo yako. Una mifugo, una shamba, una zitaenda wapi? Zitaenda wapi? Inawezekana zimebaki hewani, zinasubiria uzielekeze kwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi baraka za watu wengi naziona ziko hewani, zimesubiria mahali pa kuelekeza ziende. Amen. Na mimi nimekuja niondoe huo uvivu ili upate mahali pa kuelekeza hizo baraka zielekee kwa jina la Yesu. Mwaka wa neema juu ya neema, neema iende wapi? Neema iende wapi Mama Ikenda? Neema iende wapi? Sasa unajua zikikaa hewani kule zinakutana na risasi za hewani, zinatunguliwa. Zikishatunguliwa basi imeenda. Mwambie jirani yako, Paulo anasisitiza watu kufanya kazi. Unafanya kazi. Kwa sababu yeye mwenyewe Paulo anasema sisi tunafanya kazi ili tuwe kielelezo. Na anasema uwezo wa kuamrisha wafanye juu yangu ninao, lakini ninafanya kazi usiku na mchana ili niwe kielelezo. Kwani mimi nikikaa hapa, Nikikaa hapa, nifanye kama Paulo, nikae hapa alafu niseme hebu lete 2000 hapa. Na wewe 5000, yaani viongozi wote 10,000 10,000 leteni hapa, mwezi huu sina hela. Huku wote 5,000 5,000. Hamtatoa. Paulo anasema hayo uwezo huo ninao, lakini nafanya kazi ili niwafundishe wengine, ili niwasaidie wengine. Wewe uwe na mchungaji ambaye hana Kazi hafanyi kazi. Kanisa linateseka, niwaambie ukweli. Kanisa linateseka. Badala ya kuwa utumishi wa kutoa kwa moyo, unakuwa utumishi wa kulazimishwa. Watu watoe kwa moyo. Kiatu kikiharibika, sema kiatu changu kimeharibika. Kama ni mwanamke, mke wangu hana kitenge, watoto ada hawana ada. Kwa kanisa linafanya kazi ya kulipa ada ya mchungaji, ya mambo ya maendeleo ya kanisa hayapo. Sisemi kwamba ni vibaya kufanya hivyo. Watu wafanye kwa moyo wa kupenda. Amen. Watu wafanye kwa moyo, na ndio baraka, ndio sadaka inakuwa na baraka. Lakini nikiamka hapa niwaambie, yani leo hata mahubiri hayapo. Kule nyumbani hakuna kesi hatujala leo. Haya, leta 2000 nyingine ya mwezi ujao. Utatoa, lakini sio kwa. Ndio maana wale manabii ambao ni wavivu kufanya kazi wanaona bora wawatabirie unabii wa uongo, kwa sababu wewe unapenda penda sana unabii kuliko kufanya kazi. Naona nyota yako, naona nyota yako. Kama na neno kwa sasa yote hiyo ni kwa sababu ya uvivu. Hivi labda nitoe mfano. Hivi unaweza kumuita kama mtu Mwakasege ana muda hata wa kufanya akasema Bwana chukua. Ni jambo ambalo limefanikiwa. Halina shida na pesa yako. Wewe ndio una shida na yeye. Fika hatua, mtumishi wa Mungu, watu wasiwe na shida na wewe. Yaani usiwe wewe una shida nao, wao wawe na shida na wewe. Wakutafute. Huko kutaka watu watafute watu ni umaskini, ni uvivu. Mbona leo hamjaja? Mbona leo sijaona wewe? Watu wakutafute, sio wewe utafute watu. Naongea na wachungaji watarajiwa. Amen. Watu wakutafute, sio wewe uwatafute. Ukianza kuwatafuta wao, utaanza kuwatabiria hata unabii wa uongo. Sio unawataka, lakini wakikutaka wenyewe manake wameona una kitu. Amen. Wataona una kitu. Sasa acha uvivu, tafuta hicho kitu. Amen. Acha uvivu, tafuta hicho. Ndio ufanye bidii hapo ili watu wakujie. Amen. Yesu alisema kwenye mzoga ndio tai wanafanya nini? Wanakusanyika. Wewe ulazimishi kuwa na mzoga, ila mzoga unatakiwa uwepo, watu wakutafute. Kwa hiyo fanya bidii kutafuta mzoga. Mwambie jirani yako, fanya bidii kutafuta mzoga. Hey, uwe na mzoga, hata uvivu. Hata nyumba yenye chakula watoto wanacheza hapo. Nyumba yenye njaa hang'ai hata mtoto. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mzoga. Yeye mwenyewe mwenye nyumba amekimbia, hayupo. Hakuna mzoga. Muulize jirani, kuna mzoga kweli nyumbani? Unafika huko unakuta Ima, mwambie Ima, niko nyana hapo, nasema Mungu akubariki mchungaji. Mimi mwenyewe niko, anaogopa nyumbani, hakuna mzoga. Yaani mtumishi wa Bwana, yaani kwa kweli nimebanwa hapa, nimebanwa. Amebanwa wapi? Hakuna mzoga, akaribishwe nyumbani kuna nini? Ndio maana upendo umepoa kwa sababu hatuna vitu. Amen. Hatuna vitu nyumbani. Watoto wanacheza hapo, unafukuza, ondokeni, ondokeni, mnachafua nyumba. Kwa nini usiwachotee chakula watu wakae hapo wale? Hakipo. Na ndio maana sababu ya uvivu, sasa hizi chakula tunaenda kwa mahesabu. Kwa mahesabu. Kwa mahesabu. Siku moja mhubiri mmoja alinifundisha kitu kimoja. Si tumefunga jamani? Tumefunga, tuko kwenye maombi. Asubuhi unakunywa nini? Chai. Mchana unakula nini? Chakula. Kwa saa hizi una mlo mmoja unaokula. Sasa zile hela ambazo ulitakiwa unywe chai asubuhi na chakula mchana ziko wapi?
Zile pesa ambazo ulitakiwa unywe chai asubuhi na familia ile na mchana ile chakula, zimeenda wapi? Au ndo bana budget? Sasa hapo akaniambia basi hujafunga. Amen. Hujafunga. Kwa sababu kama ungekuwa umefunga, zile pesa ambazo ungenunulia chakula, zile pesa ambazo ungenunulia chakula, ina maana hapo umefanya budget, yani umepunguza budget. Kwa lugha nyingine, mafungo yamekufanya upunguze budget. Uongo kweli? Hesabu wiki mbili, chai ungekunywa ya shilingi ngapi? Milo ungekula ya shilingi ngapi? Hiyo ndio sadaka yako kwa Bwana. Sasa umefunga au umepunguza budget? Budget umepunguza. Hapo nimeenda chaka. Nirudi Yerusalemu. Yaani maana yake, tafsiri yake ni kwamba kama wewe mtu kweli umefunga, unatakiwa kupiga mahesabu kile chakula ambacho ulitakiwa ule, kwa sababu hapo ulichokifanya umepunguza bajeti. Ulikuwa unakula mchana umeacha, ulikuwa unakula asubuhi umeacha, unakula tu jioni. Sasa kumbe ungekuwa ni mtu wa mahesabu, hizo wiki mbili chai ambazo ulitakiwa ule, maana ulitakiwa utafute pesa, maana hiyo ndio akiba ya hela ambayo unayo, ndio akiba ya hela ambayo ulitakiwa uwe ndani ya wiki mbili, chai, chakula mchana, hujala. Hayo ndio mahesabu ya pesa ambazo ulitakiwa uwe nazo. Unazo? Ndio uvivu wa mawazo wa kufikiri. Yaani sasa kumbe hapo umepunguza bajeti au umefanya nani? Kwa sababu itakiwa ziwe hapo mezani. Leo itakiwa tule chakula, hatujala. Pesa iko wapi ya chakula? Hii hapa. Chai iko wapi? Hii hapa. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mpaka tunamaliza mafungo, ungekuwa na pesa kiasi gani? Ungekuwa na pesa kiasi gani? Nimesaidia mtu. Nimesaidia. Sasa kwa sababu tayari ni mafungo, akili yako imelala, haijafikiri, inajua si mafungo tu. Kumbe ilitakiwa ichemke kwamba sasa ile chai inaenda wapi? Kila chakula cha mchana kinaenda wapi? Walileta dini mpya, elimu, uvivu. Na ndio maana kwa sababu hujafanya calculation za chai asubuhi, hujafanya mahesabu ya chakula cha mchana, hata inapofika jioni unakuwa huna mahesabu ya jioni kinatokea nini. Jamani, tusiishi kama watu ambao hatuna akili na ufahamu. Lazima akili zetu zifanye kazi. Acha uvivu wa kuwaza, acha uvivu wa kufikiri. Maana kama chai asubuhi mnatumia shilingi 5,000, chakula mchana mnatumia shilingi ngapi tufanye? Mchana chakula tufanye shilingi ngapi? 5,000, 15, tufanye tu 10,000. Chai na chakula 10,000. Maana yake 15,000, tufanye wastani kwa kulingana na jiografia ya mazingira tulionayo. Tufanye 10,000 au 10,000 kubwa sana, 7,000. Amen. Tufanye 2,000 ulihudumia chai, 5,000 ndio umenunua samaki pale na nanilia mchana. Hapo bado unasubiri. Sasa una 7,000 kila siku ambazo unatakiwa ziwe akiba. Lakini kwa sababu ufahamu haufanyi kazi, 7,000 zimepotelea kwenye mawazo yako, na ndio maana huna bidii ya kufanya, kwa sababu unajua wiki mbili hizi budget itakuwa imeyumba, kwa hiyo haina shida, hata nikipata hivi haina shida, haisumbui. Subiri maombi yameisha, uone kichwa kinavyochanganya. Bado siku 7 kichwa kitarudi kwenye akili yake. Amen. Kwa hiyo acha uvivu. Mabinti zangu, acheni. Wa vijana wa kiume acheni. Kwa sababu ukioa mvivu sasa, yani wewe mwenyewe mvivu, uliyeoa mvivu.
Utapata watoto hata. Msitafute wanawake waliopaka wanja, wana makucha marefu mpaka hapa, yani hata yeye mwenyewe kujikuna hawezi. Ameinua mikono namna hii. Tafuta mtu anayefanya kazi, tafuta mtu mwenye bidii. Oh, mimi siolewi, unalala mpaka saa 5. Fanya kazi. Hata koo zetu zile Mama Kenya, wakati wanatafuta mtu wa kuoa, sio kama hivi sasa hivi nasema mimi, yani mimi na wasifu wale wazee wa zamani walikuwa wanaenda wanaangalia familia hii wanafanya kazi, wana bidii, wanakatafuta kasichana hakajui kuoga, lakini kana bidii, zile pesa kisha tengeneza zitamsaidia kuoga. Mambo ya bebi hayakuwepo. Amen. Ndio maana marehemu alisema hapa kazi tu. Kwa nini aliona Tanzania imekuwa na watu ambao ni wazembe? Yaani amekaa amesubiria kwenye simu. Ikiingia sasa ya M-Pesa itoke wapi? Wapi hiyo M-Pesa itoke wapi? Itoke wapi M-Pesa itoke wapi? Ushinde kwa jina la Yesu. Nasema ushinde kwa jina la Yesu. Kama kuna pepo nalikemea, leo hilo pepo likutoke kwa jina la Yesu. Hilo pepo la umaskini likuachilie kwa jina la Yesu. Twende tukawe watu wa mfano kwenye vitongoji tunakotokea, kwenye vijiji tunakotokea. Waseme lile kanisa lina watu wanaofanya kazi, lile kanisa lina watu. Kuna watu wameshindwa kusali hapo kwa sababu ya uzembe na uvivu. Anaona naye akiwepo hapa atakuwa mvivu. Lakini angalia kanisa ambalo lina bidii katika mambo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna watu tumetofautiana. Kuna wanaume wengine akipata mama ambaye ana bidii anamrudisha na nyuma. Kadada kwa watu kalizoea kabla ya asubuhi kameshauza 500 600, kameshafanya biashara fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatupendi sura yako, tunaipenda bidii yako. Uolewe kwa sababu una sura nzuri, unaolewa kwa sababu una bidii ya kazi. Wazazi mlioko hapa, fundisheni watoto kufanya kazi. Wasiamke tu watoto wako na raha tu, hawafanyi kazi, hawashughuliki na chochote. Yaani toto lenyewe linaletewa chai mpaka vikombe, mama asema mama hayupo, hata mezani anashindwa kutoa vikombe. Uvivu mpaka kwa watoto wetu. Kafundishe katoto kazi. Hata kama una hela siku nyingine usinunue nyama kila siku. Siku nyingine pika mlenda, waujue mlenda wa ufahamu. Siku nyingine fumba macho, waambie mama, mahindi mabichi yako hapa, pikeni kande, wale jioni na asubuhi wanywe chai. So, mtoto anaamka ninakuta tu chai na mkate, wali na nyama. Akienda kwa bibi yake akakuta kande, anakimbia. Siku moja mwanangu tulienda kwa bibi yake, wakati huo lami ilikuwa haijafika nyumbani. Akasema, mama, mbona huko hakuna barabara nyeusi? Nikamwambia, wewe barabara nyeusi haiko huko, ambako hakuna barabara nyeusi ndio nilikozaliwa mimi. Barabara nyeusi alikuwa anaiona Nyao. Mbona huko hakuna barabara nyeusi? Nikagundua kwamba lakini ana mawazo, lakini nitaka ajue kwamba kuna maeneo kuna barabara nyeusi, kuna maeneo hakuna barabara. Sasa kuna watu katika maisha, hata katika ndoa ni wasumbufu, walishaona lami, hawajui kwamba kuna barabara ambayo haina lami. Barabara haina lami.
Umekuja mwenyewe na hakuna mahali. Wengine mabanda yote wamelala, wao wako macho wanauza, halafu wanapokezana. Wengine wanaingia asubuhi, wengine wanaingia hawalali. Wewe unakaeka kamoja karobo eka hapo unapanda, nimelima mimi, nimelima, yaani unatangaza dunia, yaani nimelima. Sasa kumbe eka yenyewe moja hiyo umeshakopea na hela. Bwana, nina eka moja kule nimelima mahindi, nikope 3,000, ameshachukua. Bwana, mimi kule mahindi yakikomaa, nina ameshauza yote kabla. Nionye wenye mashamba, usiuze mahindi safari hii. Nione mtu mmoja, usiwe mvivu, usiuze mahindi, yatapanda bei, nawaambia. Usiuze mahindi ovyo. Kwani usingekuwa na mahindi hiyo shida ungetatuaje? Mimi ningekuwa na kama isivyo Bwana, ningekuwa na ghala hapa kanisani, ningewaambia leteni mahindi yenu yote, halafu kila mmoja andike jina lake, naweka dawa, nafungia humo kwenye ghala. Nafungia humo kwenye ghala. Halafu kija kupanda bei watu nishukuru. Maana yaani kuna watu waima wameshauza mahindi, wameshauza hayapo. Atasingizia ukame, atasingizia mvua haikunyesha, lakini kumbe hayo hayo mahindi machache angeyatunza yangemuokoa. Mwambie jirani yako usiuze chakula. Na mimi kama isivyo Bwana, roho yangu inaenda pamoja na wewe. Nasema roho yangu inaenda pamoja na wewe. Ole wako ukiuza chakula, ole wako. Wewe ndio unayetuletea shida humu ndani. Mungu amekubarikia na mahindi, amekubarikia na vitu, tena unaanza kuvitoa. Roho ya umaskini ni roho ya umaskini. Hata ingekusanya chakula namna gani, anauza na kwa sawa sawa na ambaye hajawahi kulima. Tunza chakula. Amen. Tunza nini? Sisi ambao hatujalima, nenda nunua chakula saa hizi bei nafuu, weka ndani mahindi. Hata kama huna hela, watoto watasaga unga, watakula ugali. Sungwe ziko nyingi barabarani huko, mapizza yako mengi huko, watasonga ugali, watakula. Umelima eka ngapi mwanangu? Wiki ijayo ole wako mtu asionekane hapa. Nitaanza kuuliza una eka ngapi, una mahindi gunia ngapi? Kwa sababu kuna watu wanasifiwa amen, wanasifiwa amen, wanasifiwa amen, lakini hamna kitu. Na watu ambao hawana, tunatamani. Yaani mimi kama mnajua, natamani watu wangu wafanikiwe sana. Natamani watu wangu wawe na hali nzuri. Hakuna mama anayetaka watoto wake wawe ombaomba, hayupo. Kila mama anataka mtoto wake awe na uwezo wa kujitegemea. Pointi ya mwisho nimalizie. Anasema mtu mvivu ana sababu nyingi. Mtu mvivu ana sababu. Fungua kitabu cha Mithali 26:13. Mtu mvivu ana sababu nyingi. Mithali 26:13, soma haraka hapo. Usisogeze sana maiki hivyo haisikiki.
Mstari wa 13 anasema, mtu mvivu husema, simba yuko njiani, simba yuko katika njia kuu.
Mtu mvivu ana sababu nyingi. Simba yuko njiani, simba yuko katika sababu nyingi. Kwa nini hujalima wewe? Niliangalia mwaka huu nikaona hali ya hewa. Roho Mtakatifu akaniambia mwaka huu tukilima mazao hayataota. Ana sababu nyingi. Yaani, alafu nimegundua kakaangu mwaka jana alienda kulima mahindi yote ya simba yuko njiani. Ni muoga. Mtu mvivu ni muoga. Hana uthubutu. Hawezi kuthubutu mtu muoga. Yani chukua hela yani. Na kisako kimekuja sasa Roho Mtakatifu. Yaani mtu mvivu ni muoga. Ukimwambia wewe chukua hii hela ingiza, ikipotea. Simba yuko njiani. Simba yuko kwenye barabara kuu. Wana sababu nyingi watu wavivu. Hana, yani hawezi Mchungaji wetu ni ngangari kabisa, hata shetani ajaribu kwamba sijui mara waumini sijui wasiendi kanisa. Wewe waumini hawakuniita mimi kwenye wito. Waumini hata wajui nilizaliwa asubuhi au mchana. Anayejua nilizaliwa asubuhi mchana, aliyeniita kwenye wito anawajua watu wake, atawakusanya mwenyewe. Mimi kazi yangu ni kupambana na aliyenipa wito, sio kupambana na waumini. Hey. Sasa mtu ndio hivyo, mchungaji mwenye sababu. Yaani unajua apostle, askofu, yaani waumini hawaji kanisani, waumini hawatoi sadaka, waumini ana sababu nyingi, ana sababu nyingi. Lakini kama unajijua ni mtu ambaye uko una, si wakati tunasoma walikuwa wanasema nenda kijiji kimekutuma, wewe kafanye kazi kama umetumwa na kijiji, kafanye kazi kama umetumwa na kanisa, kafanye kazi kama kijiji kizima kinakutegemea. Wale wa kusema soma, maana tulikuwa na mabinti wa namna hiyo, mwambie wewe twende kusoma, sema mimi nasomewa. Sasa tuna waumini nao wako wanaofikiria wanalimiwa, wako wanaofikiria hapana, fanya kazi. Fanya. Paulo tena anasema asiyefanya kazi na afanye nini? Asile. Fanya kazi, mwambie, mgeukie tena jirani yako, mwambie fanya kazi usiku na kucha. Yaani unakuta mbibi anafanya kazi, kijana yani amezembea, yani kijana ameoa, ana mke na watoto, anaenda kuomba chakula kwa mama yake. Si makofi haya. Badala ya wewe kupeleka unga kwa mama, unaenda kuchota unga kwa mama. Fanya. Hata mama anapotaka kufa anasema, najua mtoto wangu, anasema atapata shida nini? Alikuwa anachukua unga huu. Nakulilia mwanangu, Mungu niache nisife. Anajua nakulilia ni wewe. Sasa unapofikiri mtu analia, mama amekufa, unafikiri analia, analia unga umeondoka, analia 200 haipo, analia kwa sababu mama amekufa. Analia sasa 200 imekata. Analia sasa unga atachukua wapi? Ndio maana wewe sikiliza wanavyolia. Mama, ulikuwa unanipa na unga. Ulikuwa sasa si manake analilia unga. Alilii mtu aliyekufa. Analia na unga. Unga umeenda. Unga umefanya nini? Unga umeenda. Ndio maana wakati mwingine Mungu akiona umekuwa tegemezi sana, anaamua kumuondoa yule mtu uliyekuwa unamtegemea, ili ubaki wewe mwenyewe sasa ujue kumtegemea nani? Mungu, na kujisimamia. Watu wavivu wana sababu nyingi. Oh, nimemvua mwaka huu sijui kama itanyesha. Mimi si ya mwisho. Una sababu? Mithali 26:16, fungua. 26:16. Nisomee Mithali 26:16.
Anasema Mithali 26 na ule mstari wa 16, mwenye hekima machoni pake
Mtu mvivu ni mtu mwenye hekima machoni pake
kuliko watu saba wawezao kutoa sababu.
kuliko watu saba waweza. Yaani hawa watu wavivu, pointi ya tatu, ni watu ambao hawashauriki kuzidi watu saba. Ndio tafsiri yake. Mwanangu fanya hivi, we mama, we fanya hivi, we sija. Ni watu ambao hawashauriki. Unajaribu kumwambia mtumishi, wewe ni mtumishi wa Mungu, kabla hujaenda kukufanya vitu kadha wa kadha, nenda kwanza kaangalie shambani kwanza mahindi yameota. Sasa kama ni watu ambao wangekuwa wasumbufu, mimi ndio nilitakiwa niwe msumbufu. Hata Mungu wangu ningemsumbua. Hata Mungu wangu nimefanya nini? Muulize jirani yako, umeshauriwa na watu wangapi na umepokea ushauri ungapi, umetendea kazi? Wana hekima machoni pao kuliko ushauri wa watu 7 na 8. Mchungaji amekushauri bado hubadiliki. Unajua, nilikuwa nasikiliza mahubiri ya mtu mmoja akasema hivi, kuna watu waliokufa 2010, 2000 au na 15, wakifufuka leo watagundua kwamba walikufa na wewe. Uongo kweli? Kwa sababu wakija wataona ile hali waliokuacha nayo bado iko vile vile. Kumbe mlikuwa mjaelewa. Kumbe watagundua kwamba huyu jamaa kumbe tulikufa naye. Pale pale. Kuwa na ushawishi ambao mtu akifa leo akifufuka akute kuna kitu kimebadilika nyumbani kwako, akute kuna mambo yamebadilika nyumbani kwako, akute kuna mtu ambaye yuko tofauti. Mtu amekufa miaka 15 iliyopita, ameinuka leo anakuta hey, Pastor Anna ndio yule yule. Yule jamaa atahisi kwamba huyu tulikuwa naye kule, ila alikuwa katika mwili, lakini tulikuwa mawazo yake tulikuwa nayo. Maana ulikufa kimawazo, kimwili uko hai, lakini kimawazo umekufa. Ndio maana nimalizie kwa kusema hivi, Mithali 22:29. Leo tunacheza na Mithali. Huyu ni Sulemani, tunaongea hekima ya Sulemani. Nenda Mithali 22:29.
Anasema, je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake?
Wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake,
Huyo anasimama mbele ya mfalme,
huyo atasimama mbele ya mfalme,
hatasimama mbele ya watu wasio na cheo.
hatasimama mbele ya watu wasio na cheo.
Atakapoketi kwa chakula pamoja na mtawala.
Nenda hiyo nani? Nenda 19:4. Tumalizie hapo wasije wakaniroga.
Anasema utajiri huongeza rafiki wengi,
Tajiri huwa na rafiki wengi, bali masikini hutengwa na rafiki yake.
bali maskini na rafiki yake. Yes.
Wanakutenga kwa sababu ni mvivu. Mtajiri ana marafiki, lakini maskini wanakutenga kwa sababu yani fulani tangu ametoka kule. Yani niwaambie ukweli wa kumwogopa Mungu. Ukweli wa kumwogopa Mungu. Wanasema hivi Waswahili, ndege wanaofanana wanaruka. Ukiwaona watu wanaotembea pamoja hawana mipango na mikakati, nao wanatembea pamoja. Wote hata unamwambia asema yuko na rafiki yangu huyo hapa naye hana kazi. Wanatembea pamoja. Muulize jirani yako, mwambie rafiki yako nani? Yaani unatafuta na watu wanajua tukimpata Hosea na Musa tumempata. Nasema Bwana kuna kazi imetokea Bwana. Kuna kazi. Yuko Bwana mshawishi. Watu wanaofanana wanatembea. Wanatembea pamoja. Mwambie jirani yako, hii ni Jumapili ya kubadili marafiki. Hii ni Jumapili ya kubadili watu. Ni kweli, yani ukiona watu ambao ni wavivu wanatembea pamoja. Sasa tutatembea na wafanyabiashara mbona yani kila ukitembea naye, na ndio maana hawadumu, kwa sababu kila unapotembea simu biashara fulani, huyo anachoka. Atabaki anasikiliza biashara unazoongea. Jamani wewe simu zimezidi bwana, anafanya biashara. Huyo mtu sio wa kutembea naye. Muda wote yuko busy. Huyu jamaa sio wa kutembea naye. Sasa mwivu si unaingia, anakaa kidogo, umesema ule mzigo umefika. Basi wape tu 30,000 hapo, wewe hata 2,000 hapo. Unakaa kidogo tena. Sasa baba, tutume kwenye hiyo namba. Ingizeni kwenye Uliza aliyefanikiwa. Lazima utakutafuta kwani umefanikiwaje mwenzetu hapa. Watakutafuta, atakaa na watu wenye vyeo. Wewe unafikiri saa hizi hapa wakianza kuita wahubiri, si wataita baba yetu, wataniita nini? Bado nafanya bidii, bado najijua kwamba na mimi nafanya bidii bado. Nasema kama mtoto wake hapa, hapa tuite baba yake. Wanatafuta. Sasa wewe hata kwenye jina la kupendekeza tu kwenye kamati tu ya harusi jina, wanasema huyo sasa, huyo hapana, huyo, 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 huyo. Huyu, huyo atapiga hela huyo. Haleluya. Huyu atapiga hela huyo, ana hali ile. Hafai kabisa, huyu atapiga hela. Jamani nini? Lakini unaonaje mcheo kinamfuata mwenye hela? Ambia mpe huyo, hata kama atakula hata hela unaweza ukaleta. Shangilia Bwana kwa makofi mengi. Mwambie jirani yako tafuta hela. Wewe umeshaokoka, pombe umeiacha, uzinzi umeacha, tafuta hela. Sasa umeacha uzinzi, umeacha pombe na hela unashindwa kutafuta. Nikikuuliza swali, ulikuwa mnywa pombe sana ima. Zile pesa ulizokuwa unanywa pombe ziko wapi leo? Tafuta hela. Yaani umeacha uzinzi, umeacha pombe, umeacha starehe zote. Sasa si utafute hela sasa. Na kama ndio safari hii, waambie hela mtanikoma, nitawatafuta, nitawatafuta mpaka kieleweke. Ndio maana Paulo anasema watu wasio na kazi wanajishughulisha na mambo ya watu wengine, badala maana hana kazi. Nikusimulia tu, ulimwona alivaa kiatu kimeni. Wewe una muda na wa kuongea mambo kama hayo? Watu wasio na kazi wanajishughulisha na mambo ya watu wengine. Watu ni kuchunguza tu. Niliona eti mke wake alisema mume wake, ni kuongea tu habari za watu. Ukiona mtu anaongea habari za wengine, hana kazi. Hana kazi. Mtu hivi umewahi ingia M-Pesa mle? Yule jamaa ana umesoma ana muda wa kuongea hata kiatu chako hajui umevaa nini unapoingia pale. Hana muda. Huna kazi, ndio maana unachunguza gauni la mchungaji limeelekea huku, sijui nani alifanya nini. Huna kazi. Ulimwona leo shati alilovaa? Huna kazi. Lakini kwa mtu ambaye ana bidii na kazi yake, yaani hivyo vitu haviko hata kwenye. Paulo anasema watu wasio na kazi wanajishughulisha, badala ya kushughulika na mambo yao wanashughulika na mambo ya watu wengine. Acha, shughulika na mambo yako. Amen. Sasa mimi hapa kwa mfano kama mimi si ni mchungaji, nijitoe mwenyewe. Mimi hapa kazi imenishinda, hata nianze kuongea kanisa lenyewe, umeona yule mchungaji wewe, manake kazi imefanya nini? Imenishinda. Pambana na hali yako. Yaani kama ni wakati wa kutafuta pesa, tafuta pesa. Sasa mwangalie mtu ambaye ana bidii katika kazi yake, atakaa na wafalme. Sasa unafikiri hii nchi yenyewe saa hizi kikosa hela, si inamwita Mungu? Na ndio wanapochukua hela unafikiri wamechukua wapi? Yule jamaa ni bilionea. Ndio wanako serikali yenyewe inaenda bwana, mwaka huu tuna uchaguzi, tunahitaji kama nenda hata benki kwa mtu ambaye ni tajiri mzunguko wake. Wewe watakwambia lete mdhamini, lete sijui jirani yako, kabwana na mjomba na shangazi. Mtu mwenye hela wanampa, wanaambia wewe tunajua utalipa. Kupata mkopo tu wa 100,000 issue. Unakusanya watu watano kwa kukuza 100,000 na watu watano nyuma, 20,000 20 hapo. Hiki kwa sababu huna kazi. Wewe unafikiri kwa nini mabenki yanasema kuna mkopo wa watumishi, kuna mkopo? Hakuna mkopo wa mtu ambaye hana kazi. Haleluya! Haleluya! Kuna mkopo wa watumishi, kuna mkopo wa wafanyabiashara. Mikopo ya watu wasio na kazi Kwenye gari na naenda nanilia. Alafu sasa nikasubiria katoe nauli, nakuta kama kanatoa burungutu la hela, kakatoa 10,000 kulipia 600. Wewe unaangalia. Na tunaomba nauli tumo. Mama yeye ananong'oneza, mama anaangalia yuko wapi? Sasa hivi kuna ishara tu ni Haleluya. Fika hatua wahurumie wale watu. Nao wanatafuta hela kama wewe. Haleluya. Uwe na uchungu na mtoto wa mwenzako anapokuwa kazini, uwe na uchungu naye, mtie moyo kwa kutoa. Yaani mtie moyo, saidia mtie moyo. Si unatuona tuko watatu. Sasa mpaka bajaji zinakujua ukipanda, wanaweza wakakupitiliza sema huyu anaomba omba. Hata bajaji zinakujua. Hujawahi, yani hujawahi lipa nauli halali. Hujawahi. Yaani matano. Wenzako wanasema wewe kufika Mbalizi shilingi 3,000 na wewe unatumiaje 3,000? Ni 2,000. Lakini umeona tajiri akiwa na hela. Yaani mimi nimekutana na mimi mwenyewe niseme ukweli. Yaani nilijifunza. Na anasema mama mmoja tumepanda naye nauli kutoka hapo Mwanjelwa tunaenda Mbalizi. Sasa unajua alishukia wapi? Alishukia Kadege, nani kabla ya Kadege hapa magorofani. Ametoa nauli, ametoa buku mbili. Sasa konda anamwambia tena, anasema hiyo acha nenda, si unatafuta hela acha. Nikaona kama ametoa, ni njia ya kutoa sadaka mojawapo, kumtia moyo mtu anayefanya kazi. Haleluya. Haleluya. Lakini sasa ni ile ile hali tu ya 2,000 yote. 2,000 yote. 2,000 inakuwa kubwa kwa sababu huna hela. 2,000 ni ndogo ukiwa na hela. Amen. Ndio maana hata kwenye mchango wakisema 5,000 na 5,000 yote ni kwa sababu hatuna wapendwa. Tuseme tu ukweli wa kumwogopa Mungu. Ni kwa sababu hatuna. Lakini kwa mtu mwenye pesa 5,000 ni nini? Sio kitu. Kuna siku ilipotea 10,000 jamani, nilitafuta. Nilitafuta nikaona mwaga nguo zote. Nachukua moja, naweka hapa, natafuta 10,000. Kama wako wenzangu na mimi, natafuta 10,000 nimemwaga. Napiga kelele. Alafu labda uliingia huko. Salome labda uliingia huko. Mama hatujaingia, mbona ulifunga mlango? Tafuta 10,000 na ibada nimechelewa, natafuta 10,000. 10,000 mchezo, chezea 10,000 wewe. Sasa hii yote ni kwa sababu, lakini kama kwenye akaunti mle una milioni 1, yaani akaunti na hivi 10,000 utatafuta. Ndio maana watu wakiwa na hela utawajua. 500 haulizi, akituma kununua mboga haulizi change. Ukiona anauliza change, haya katala baba baba baba. Baba rako sakata, simama kwa miguu yako. Ikutoke. Unajua mtu mvivu ni mvivu hata kuamka, ni hata kuongea. Unajua kuna wengine hata kuongea ni wavivu, hata kuongea ni mvivu, hata kuomba ni, yani kufanya maamuzi ni mvivu. Je, wako watu wa aina hiyo mahali hapa? Kwenda shambani ni mvivu. Ukimwambia sasa basi fanya biashara, mimi ndio wa kufanya hiyo biashara, mimi unanionaje kwanza? Unajua kuna watu wana matusi ya rejareja. Yaani ananitukana hivi hivi eti nikafanye mimi nikafanye hiyo kazi. Sasa unafanya kazi gani sasa kama huwezi kufanya hiyo kazi? Unafanya kazi gani? Hiyo ya heshima unayoitaka iko wapi? Kila mtu unayeona ana heshima leo alianza kwenye hiyo kazi iliyomdharau, leo ana heshima. Hakuna aliyeanza tayari anafanya. Watu walianza na kazi hizo hizo ndogo ndogo zilizodharaulika, ndio hizo hizo zikawapa heshima. Yeah. Jana tu tulikuwa tuko hapa, binti mmoja akapita, mimi niko ofisini, anawaambia wanangu wanaofanya usafi hapa, natafuta kazi. Kazi gani? Anasema nataka ning'olee maharage hayo majani. Wewe unaona kung'olea majani sio hela, wenzako wanatafuta hiyo hiyo wapate hela. Yule akasema mwenye shamba hayupo leo. Akasema basi nitakuja. Hivi mimi na akili yangu tainama kwenye Haina mheshimu. Lakini hapo hapo njaa inamuuma. Usimwambie jirani yako usidharau kazi. Ili mradi tu hiyo kazi isikuingize kutenda dhambi na kuvunja sheria za nchi. Lakini kazi yoyote ambayo ni halali, nenda kaifanye na Mungu atakubariki. Nenda kaifanye na Mungu atakubariki. Mimi ndio wa kutembeza nani mimi? Unanionaje na wewe? Mimi. Sasa mbona umande ulikimbia mpendwa? Ulikimbia umande shule, nenda shule ukutaka shule. Tembeza na nguo nazo hutaki kutembeza. Wangapi leo wanaenda kuanza kazi? Wote tulioacha hizo kazi, wangapi wanaenda kuanza kazi? Yaani Jumapili mkaguo utapita. Hata utoroke wiki tatu, mkaguo utaendelea. Lakini baadaye matunda yatakuwa ya kwako wewe na familia yako wewe. Mtu asiyefanya kazi na asile. Unapokula maana unalemea wengine. Si ndio Paulo anasema asiyefanya kazi asile. Ni wanaume ambao mna wanawake wamekaa nyumbani, watafutieni kazi, wafanye kazi. Kazi. Yaani mimi ningekuwa contractor naweza kugawia kazi. Mungu anipe mawazo haya. Ningegawia yani pesa ukifika jioni, alafu kazi yenyewe mnazofanya fanyeni kwa akili. Kama wewe ni fundi mwanangu pale ni mpaka rangi, usi unaomba hela kiela kidogo kidogo, nipe 2000, utaona faida ya hiyo kazi unayofanya. Kuwa ni mtu ambaye unafanya kazi, fungua akaunti, waingize pesa zako kwenye akaunti, uwe na malengo. Nilikuwa na mafundi hapo, mimi najenga nao hapo. Ikifika jioni mama, mpaka inafika saa wanaondoka hawana hela. Ikabidi tena niwape nauli ya kwenda. Nini? Hawana malengo. Nipe tupe kwa 30 hapo nauli, tupe kwa 50 hapo nauli, tupe kwa laki moja. Inafika mwisho wa kazi hawana kitu cha kupewa. Kuwa na malengo na kazi unayofanya. Nilimpenda fundi mmoja nilipompa kazi ya kutengeneza shata hapo kanisani, nikamtenga na mimi, nikamwambia nakupa hii. Akasema hii mama ni ya kununulia vifaa, lakini hela ya kunilipa mimi hapa haipo. Nikasema ndio. Siku nime nani, nikamwambia mimi hiyo hela bado haijafika. Akasema mama ikamilike ndio nachukua. Kaa nayo. Kaa. Huyo unajua ni mtu ambaye akili inafanya kazi. Nipe 10,000, 5,000. Kumbe mwenye nani anaandika tarehe na mkiwapa watu kazi, andika hela unayomlipa. Kuna siku atakugeuka, mwambie saa fulani ulichukua kiasi fulani, umefanya hivyo hivyo. Inafika mwisho wa siku alikuwa na contract ya milioni 1, anarudi nyumbani na 50,000. Kwa nini? Kwa sababu amekosa akili na ufahamu. Watu wakulipe, mmepatana milioni 1, afadhali wakupe nusu, nusu wakumalizie, hela itafanya kazi. Unaonaje unamdai mtu milioni 1, leo amekupa 20,000, kesho amekupa 30, kesho kutwa amekupa 40, tondoka amekupa 10,000. Mimi napokea tu 2,000 napokea. Kuwa na akili, acha uvivu wa kufikiri. Ukiwa na hela inayoonekana inakuwa na uwezo wa kuipangia mikakati, inakuwa na uwezo wa kufanya kitu. Lakini tukikupa 20,000 20 katika milioni Bwana Yesu asifiwe. Ukishainuka rudisha roho ya Unyakyusa. Unapotafuta kuwa mchanga, inua mikono yako kwa Bwana. Sema, Yawe, ninaichukia roho ya uvivu, roho ya umaskini katika jina la Yesu. Kuanzia sasa ninakataa ewe roho ya umaskini, achia maisha yangu, achia kwa jina la Yesu, achia maisha yangu katika jina.